Mwokozi Bwana amefufuka. Wakawa kama wametimia. Mwokozi Bwana amefufuka. Na tufanye shangwe, tuimbe haleluya. Mwokozi Bwana amefufuka. Na tufanye shangwe, tuimbe haleluya. Mwokozi Bwana amefufuka. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Fanyeni mabadiliko mioyoni mwenu kwa kufunga na kwa kulia na kuomboleza. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Pigeni tarumbeta huko Sayuni, waambieni watu wote ili wafunge. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
All the congregants, protocol observed. Happy Easter.
Happy Easter.
Welcome to today's Mass, burial Mass for Sister Rita. I invite our Lord Bishop Joseph Obanyi to invite all of us to the occasion.
Baba Askofu Mark Kadima of the Catholic Diocese of Bungoma, ambaye atakuwa ndiye anayetuongoza katika sherehe hii na misa hii takatifu. Baba Askofu mstaafu Philip Sulumeti ambaye ako pamoja nasi, Vicar General wetu wa jimbo la Kakamega, mapad, watawa wetu wa kiume na wa kike, na hasa mama mkuu wa shirika la Sisters of Mary of Kakamega, Sister Josepha Atwele, na kanso yake yote, na watawa wetu wa Maria ambao wako karibu zaidi na uhusiano wa karibu na sister marehemu ambaye amelala, kwa alumni wote ambao Nimeelewa ya kwamba wamekuwa wakishughulika katika mambo yote mengi ambayo yamepata kutendeka mpaka wa leo, na tunawapa pole wa familia ya Sister Rita ambao wanatoka katika parokia hii ya Mukumu, na nikiweza kuleta rambirambi kwa parokia na paroko na Wakristo wote. Shule yetu ya Sacred Heart Mukumu High School, ambapo historia ndefu ya Sister Rita ilitekelezwa. Ningependa kuwakaribisheni nyote katika misa hii takatifu ya mazishi yake Mheshimiwa sana marehemu Sister Rita, ambaye leo tunamsindikiza kwa Bwana. Tuko katika kipindi hiki cha Pasaka. In fact, we are at the octave, so it means today is as good as Easter Sunday. Na yeye tunapomsindikiza katika siku hii kama mmoja ambaye anafufuka pamoja naye Kristo, kwa hivyo sio kuomboleza, ni kusherekea na kumsindikiza kwa Bwana. Na kwa hivyo nachukua sasa nafasi hii kwa njia ya kipekee kumkaribisha Mhashamu Askofu wetu wa jimbo la Bungoma, Bishop Mark Kadima, atuongoze katika misa takatifu. Karibu Baba Askofu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe kwenu.
Na iwe rohoni mwako.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutumiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Duniani kwa watu wenye mapenzi, watu wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi, watu wenye mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, twakuabudu, tunakutukuza, twakushukuru kwa ajili yako ya utukufu wako mkuu. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi, watu wenye mapenzi mema. Ni Mungu Baba ndiwe mfalme wa mbinguni, Baba Mwenyezi, Kristu mwana wa pekee, mwana kondoo, mwana wa Baba. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi, watu wenye mapenzi mema. Uondoe dhambi za watu, tuhurumie, utusikilize. Ndiye mwenye rehema, maombi yetu uyapokee. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi, watu wenye mapenzi mema. Uketie kuume kwake Mungu Baba, utuhurumie. Ndiwe peke yako, peke yako mtakatifu. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi, watu wenye mapenzi mema. Pamoja naye Roho Mtakatifu katika utukufu wake, anayeishi na kutawala milele yote. Amina. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi, watu wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi, watu wenye mapenzi mema.
Tuombe. Ee Mungu uliyetujalia tiba ya Pasaka, waongezee watu wako zawadi ya mbinguni, ili wakisha kupokea uhuru kamili wayafurahie mbinguni yale ambayo sasa wanaishangilia duniani. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Abandu bunyole, bunyole, buhene wele Baba. Neno lake linaokoa nyoyo zetu zilizopondeka. Lirande, likhuba limwami, lirande mushalo shosi. Abandu bunyole, bunyole, buhene wele Baba. Likhuba limwami, lirande, likhuba limwami, lirande mushalo shosi.